Media inatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama kabisa. Tunashukuru pia kwa uhai pamoja na pumzi. Leo tuko maeneo ya Kariakoo Msimbazi B. Tumekuja kusoma magazeti hapa na wadau mbalimbali wa michezo. Mimi mkononi mwangu nina gazeti la Mwanaspoti, lakini pembeni yangu niko na shabiki wa Simba Sports, yeye ana gazeti la Msimbazi, lakini kuna mwingine naye ana gazeti la Mwananchi. Tutaanza na huyu ambaye ana gazeti la Msimbazi, lakini mimi nipo na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela na hii ni Ayoma Media. Karibu. Habari mzee wangu?
Ah, safi vipi dadangu?
Safi mzima?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Kumekucha salama.
Kumekucha salama.
Jina lako na unatokea maeneo gani?
Naitwa Daudi Shauri, natoka Tabata.
Tabata mpaka Kariakoo, kwema?
Kwema, hamna tatizo.
Tumekukuta kwenye kijiwe cha magazeti. Tuambie kilichoandikwa kwenye gazeti lako la Msimbazi, wewe ukiwa shabiki wa Simba Sports.
Yeah. Nimefurahi sana kwanza kujua Sakho yuko fiti 100%.
Acha bana, kuna taarifa ya Sakho.
Hii hapa Sakho 100% kuvaa Angola. Pili, Simba kukwepa kuhujuma Angola. Wakodi ndege kwenda na kurudi.
Wamekodi ndege ya kwenda na kurudi na wataondoka tarehe 8.
Tarehe 8 yani. Asubuhi cheza game afu anageuza anaondoka.
Hii imekaaje? Kutakuwa na maandalizi ya kutosha kweli, kwa sababu utakuwa hawajazoea ule uwanja.
Yaani hapana, hii inasaidia kukwepa hujuma za Angola. Sababu tukiwahi kufika watatufanyia hujuma, mara huyu ana corona, huyu achezi, mara Chama achezi. Kwa kitendo cha kufika mapema na kuondoka itatusaidia sisi wana Simba.
Kuondoka tarehe 8, mcheze mechi mrudi.
Tunarudi ya.
Sawa, ngoja mimi niangalie kilichoandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti hapa. Niangalie taarifa ya Simba kwa sababu pembeni yangu niko na mwana Simba. Du, Simba jeuri nyie wachezaji, akili ndefu washtua wa Angola. Umeisoma hiyo?
Nimesoma hiyo.
Akili ndefu za wachezaji wameshtua wa Angola.
Ya. Yaani kwamba ukiangalia mtu kama Chama, ukiangalia mtu kama Fili, wana akili ndefu sana. Kwa ukiangalia mechi tatu za kucheza mfululizo, kila muda Fili akipata pasi anashinda, kwa hiyo Angola wanakuwa akili yao inachekesha sana.
Tuangazie kingine kilichoandikwa hapa kwenye gazeti la Msimbazi.
Yeah. Kuna moja hapa, Simba au Yanga waje hata kesho.
Dabi tarehe 23.
Yeah, yani hatuogopi, yani waje hata kesho kutokana na mziki wetu tunavyoamini, wakija ameondoka sana goli 3 goli 4.
Bana we, kwa mziki huu
Amini nakwambia mziki wa hatari wa Mgunda.
Mgunda yumo ndani.
Hatari, hatari, hatari dadangu.
Sawa, taarifa nyingine ya Simba hapo inasemaje?
Hapa kuna Reja ni arejea kwa Serbia. Bosi Simba eleza madudu yake. Kwa huyu mzungu, mlete mzungu arejea kwa Serbia, yani ameenda kwa baba yake kule kustaki ya. Kwa hiyo anaita yule kocha aliondoka yule.
Babake nani kwanza? Kocha Zoran.
Zola ni ndo baba yake, mara alikuwa anamtetea sana, anaingia dakika 90 hamna kitu. Kocha mimi naona hana maajabu, acha tuende zake.
Mzungu ana maajabu tena.
Hana maajabu, sasa maajabu anayofili, hana maajabu.
Maajabu anayofiri.
Yeah.
Sawa, tuendelee na taarifa nyingine kwenye gazeti lako hapo la Msimbazi.
Kuna hizi takwimu za Chama ligi kuu ni balaa. Ukiangalia na assist 4, goli 6. Ukiangalia yani yeye ndo pass master, yeye ndo kila kitu pale Msimbazi. Kwa hiyo kuandika hivi yani hajakosea, full kabisa.
Chama amekamilika.
Ana hatari.
Gari limewaka huko.
Ana hatari.
Chama na hatari.
Ana hatari. Nyingine kuna Simba ya Mgunda, rekodi zinatisha. Kashinda mechi 6 bao 12 bila kuruhusu bao. Mwenyewe Simba bado, huo ni mwanzo tu, mwisho unakuja. Kwa ni hatari sana.
Mgunda na balaa.
Ana balaa dadangu.
Sawa, ngoja nimalizie taarifa za Simba kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti. Hii inaandika mechi ijayo Oktoba 9 CAF, De Agosto versus Simba Angola. Lakini Kisiga kwa Simba hii nacheza. Unamkumbuka Kisiga?
Namkumbuka Shabani Kisiga ni fundi master. Shabani Kisiga anaongea kwa sababu yeye ni Simba, ni mchezaji wa zamani na ana akili nyingi. Anasema kwa Simba hii anacheza anavyoona kwamba mpira wake bado hujaisha. Kwa akija pale hapa akiona Chama hapa Sakho hapa Fili anacheza.
Shaban Kisiga, na kwa namna ambavyo kikosi unakiona cha sasa hivi cha Simba, ataingia pale kwenye kikosi cha kwanza cha Mwalimu Mgunda
Yeah. Kwa kikosi cha kwanza hawezi kuingia, umri umekwenda. Ila anaweza akaingia sababu kama anaingia kina Nyoni, kama anaingia kina John Bocco anaweza akacheza.
na akafanya jambo.
Anakafanya jambo kama kawaida.
Kitu gani kikubwa unakikumbuka kwa Shaban Kisiga yeye?
Shabani Kisiga nakumbuka Simba ya mwaka 2013. Shabani Kisiga alifanya maajabu sana. Waulize Yanga wanamjua. Yeah, uwanja wa Arusha wanamjua sana. Shabani Kisiga master mtoto wa Vingunguti, namkubali sana.
Sawa, gazeti la Msimbazi limesheheni taarifa mbalimbali za klabu ya Simba. Tumalizie zile ambazo zimesalia, alafu tutageukia kwa mtani wako Young Africans.
Kuna hii hapa jeshi la Simba laenda msituni wanapigwa nje ndani. Ina maana jeshi la Simba limeenda kakuweka kambi sasa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo wakienda kule ina maana tunawapiga kwao na huku wakija tunawapiga. Kwa wala hatujakosea. Simba iko vizuri kabisa. Iko poa na hata msimamo wa ligi hapa tuko juu.
Tuna pointi 13.
Mnaongoza kwa alama 13.
Ya, tunaongoza hata kwa magoli. Yani Yanga wajishike sana yani. Mwaka huu Yanga wajishike kabisa.
Wajitafute.
Wajitafute.
Kuna taarifa hapa katikati inasema wanafika siku moja kabla ya game.
Ya, ina maana wanafika Jumamosi, Jumapili wanacheza, Jumatatu wanarudi.
Tarehe 8 game tarehe 9. Bana wewe.
Ya, bila wasiwasi wote.
Mnatoboa mbele ya Diagosto?
Yaani mimi naambia watu washabiki, mechi ya marudiano tujae wengi sana, taifa tuwakilishe. Hamna tabu.
Utakuwepo kwenye mechi ya mtani wako?
Mimi mechi zote hata Jumamosi nitaenda kuangalia watani wangu, sababu wanajinasibu wanajua tutaenda kuona kweli wao kimataifa au sisi Simba.
Ala.
Sina wasiwasi.
Kwa hiyo kati ya Al Hilal na mtani wako, nani unamwona anaenda kutoboa siku ya Jumamosi?
Na Yanga. Yaani Yanga atashinda lakini sio kufuzu. Atashinda 1-0, akienda kule anapigwa 3-0.
Yanga atashinda kwa Mkapa lakini sio kufuzu.
Sio kufuzu, kuna kushinda na kufuzu. Yanga atashinda lakini hawezi kufuzu.
Kwa nini hawezi kufuzu?
Nimeona beki yake bado ina mapungufu. Pili, Yanga anapata nafasi karibu 10 anashinda goli 3. Kwa hiyo kukutana na timu iko makini kama Al Hilal, Yanga wanaweza wasifike mbali. Sio kama naongea kimapenzi kwa vile niko Simba, naongea reality ya game. Kisoka ni Yanga kikweli wasijinasibu. Ukiangalia mechi ya juzi ya Ruvu, wanajitetea kwamba si akili yetu ni Jumamosi, sio kweli. Yanga mbele ana mapungufu mengi. Mayele anapata nafasi 6 anashinda goli 3. Kwa hiyo bado ana mapungufu. Kwa hiyo mimi nawasihi Yanga kama wako serious kweli game, ili wapite washinde goli 4 au 5. Lakini goli 1 au goli 2 hawezi kufuzu. Wasijongopee.
Shukrani sana.
Nashukuru sana dada.
Nafunga. Na mtazamaji wa Ayoma Media, nilikuwa hapa maeneo ya Msimbazi B Kariakoo, nilikuwa na shabiki wa Simba. Yeye mkononi kwake alikuwa na gazeti la Msimbazi akidadavua taarifa ambazo zimeandikwa kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports. Mimi nilikuwa na gazeti la Mwana Sport nikapitia taarifa za Simba pekee. Karibu tuende tukamsikilize shabiki wa Young Africans, yeye kwenye gazeti lake la Mwananchi kimeandikwa nini hapo, na mimi kwenye Mwana Sport nitasoma taarifa hizo za Young Africans. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.